Mimi bila utangazaji pengine ningekuwa kwetu huko Mwanza na lima mpunga, kama sio mpunga basi ningekuwa nalima pamba. Imam Abbas bila sanaa singekuwa nafanya nini sasa hivi?
Labda nacheza mpira pengine.
Kikapu ama soka?
Soka.
Soka kinapanda.
Yeah.
Soka, I mean soka inapanda.
Sana. Sana. Mimi nacheza namba 6 midfield ya chini wenyewe wanaita. Yeah.
Interesting. Sawa sawa. Kwa long timers kama sisi hapa tuliokaa hapa wanaelewa vizuri sana kwa nini nimesema hivyo. Moja kati ya nyimbo classic kabisa za hip hop ya Tanzania ni Bila Sanaa ambayo ilifanywa na Imam Abbas hapa, ambayo alimshirikisha Juma Nature. Ni wimbo ambao unaweza ukausikiliza miaka yote, lakini usikuchoshe masikioni kwa sababu ya kila kitu, yani composition ya wimbo kuanzia instrument walifanya Majani, eh?
Yeah.
Yes. Chorus iliyofanya na Juma Nature, lakini pia style, delivery na uandishi wa Imam Abbas ni noma sana. Unaona eh?
Kila kitu siasa, umalaya au wanasa. Sikia darasa, mchanga machoni, toa usawa mifukoni, tahema vipi unapanga shingoni, bora baki utotoni, bongo motoni, pika fani jikoni. Kuhusu watu wanaokufa unaelezi kitu bani na fusha, maovu kibao taki kufa, fanya haraka aziba nyufa. Imam natoa dawa, watu pagawa, UMC ni kazi ya kuweka watu sawa, so mpaka tuwe bwii tuseme kweli, utu wema yote ni kheri. Napanda mbegu ya imani na kinga mshikaji kabla hajafikiwa na shetani. Ni kipofu hata ukivaa miwani, jipongeze na jani, maisha piga mashuti, niguse bahati mbaya nikuumize maksudi, badilika tuna budi, utu unapotea kama moshi wa udi. Hizo sio ndoto za alinacha, muulize Mwalami au Shaban Pakacha, fata shika buku finyata, angalau wachao watafata, na badili vitofa na visu kuwa vitabu, zote thawabu. Mwaka 2000 ndani ya mwenge sasa tujenge.
Wewe mwenyewe ukisikilizaga hiyo ngoma unajisikiaje? Ni wimbo ambao umekuchosha sana masikioni ama bado ni your favorite?
Sometimes unajua mitaa kati ina historia ndefu kidogo.
Yeah.
Sometimes nauogopa. Yeah. Nauogopa kwa sababu mimi unajua nimeishi lifestyle mbili.
Yeah.
Kimaskini sana. Yeah, na kitajiri sana.
Okay.
Yeah. Sasa katika yale ya kitajiri sana ilikuwa sio mazingira hapa, ni baada, lakini naweza nikasema yale ya kimaskini sio ya kimaskini, lakini kama ni low standard fulani.
Yeah.
Nilipewa kama changamoto niishi hivyo kutokana na mazingira nilipokuwa nimekulia huko.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilibidi nipitishwe katika njia ya kuweza kuwa wanaweza kaita street soldiers.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo nimepitia maisha yote. Mi maisha yote nimepitia. Sasa kama sasa napoogopa, napokuambia naogopa, unajua kuna mimi na personality mbili.
Maisha ya raha na karaha. Yeah.
Kuna Imam. Imam yeye jamaa mstaarabu mstaarabu kidogo.
Yeah.
Alafu kuna Abbas. Ah, huyo Abbas huyo.
Usicheze naye kama naye mbali.
Abbas ni mtu mwingine. Sasa namuogopa sana nikisikiza ile mitaa kati kwa sababu yule anakuwa ni Abbas. Sasa nikimsikia yule namuogopa, Imam anamuogopa yule kwa sababu asije akamvuta huyo kiumbe hichi kwa Abbas.
Yeah.
Labda niko too deep ninavyoongea au niko umeona bwana.
No, nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo sasa hao ni personality mbili tofauti.
Okay.
Personality ya jamaa mpole sana na personality ambaye niguse bahati mbaya na kuumiza makusudi.
Oh, yeah.
Yule
Moja kati ya mstari punchline kali sana kwenye mitaa ya kati.
yeah. Sasa yule Abbas sasa. Umeona sasa ile the reason why mitaa kati bila sanaa it's so unique ni personality mbili zinabishana. Watu hiyo ndo siri hawajaijua. Ama break it down leo.
Yeah.
Umeona? Yani ni personality mbili. Yani ukisikiliza hilo yote kila kitu siasa au wanasa. Yule imamu ana preach. Alafu nikaja nikamtaja mbele, imam natoa dawa, watu pagawa. Kwa hiyo it's like the transition ya two People, two personality in one track. Yani it's one, yani two punches, it makes you sound one. That's very deep. Yani punch mbili unapigwa pa, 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 lakini it sounds one.
Okay.
Kwa hiyo two personality, it sounds one person.
Yeah.
Kwa sasa that's how deep it is. Umeona? Kwa sasa ile delivery ya mtu mmoja, ya watu wawili katika personality, katika umbile la mtu mmoja, that's why it makes it classic. That's why inasema Mbwana angekuwa Mbagala kwao kule achezi mpira, wewe unategemea angekuwa nani?
Sijui angekuwa naye.
Kwa hiyo inabeba routine nzima ya Tanzania na society kwa ujumla. Kwa hiyo hivi vitu nataka watu waviweke sana kichwani. Two punches that sounds one.
Yeah. Well, leo nataka watu wengi sana nikiwemo mimi pia, kwa sababu story inanivutia na moja kati ya wana hip hop wa Tanzania katika listi ya juu kabisa Imam Abbas upo, so nitaenjoy sana kusikia hizi story, japo nishasikia kwa ufupi kabla ya interview hii, lakini nataka pia na wewe usikie mengine na mengi pia ambayo nitasikia kwa mara ya kwanza. Tubaki hapo hapo kwenye Mitaa ya Kati aka Bila Sanaa. Hii ulifanya kipindi ambacho, kwa sababu historia tutaiongelea kidogo, ni kwamba ulitoka UK na ukarudi kuwa na teenager tayari. Ni vipi uliweza kukutana na Majani na Nature, na kabla ya hapo harakati zilikuwa zikishaanza nyuma bila shaka nyingi tu?
Unajua kuna kitu kimoja, sijui tuanze, nimeanza kukutana na Majani. Unajua hip hop Tanzania ilianza kwenye mashule. Hiko kitu ambacho watu hawakielewi.
Shuleni huko watu ndio wanachana.
Na mashuleni kwa sababu mashuleni imekuwa kwamba kuna kukuza sanaa, study za sanaa zamani, kwamba watu wanasikiliza mziki, wanaiga ile mziki, wanaonesha kwenye sanaa za study kwamba mimi napenda kitu fulani.
Yeah.
Mwingine anacheki movie, anaiga acting, anaonesha kwenye stage. Kwa hiyo sasa talent show zilikuwepo, unakumbuka? Talent show kwenye mashule na hasa katika shule za Azania, Tambaza, Jangwani, Kisutu, Zanaki, Kibasila, na mimi nilisoma seminari ya Kiislamu. Kwa hiyo sasa katika seminari ya Kiislamu kidogo kuna mipaka yake.
Yeah.
Umeona? Sasa ile mipaka ile ndio ikawa inatufanya sasa kwamba pamoja na mipaka nawakilisha shule fulani. Kwa hiyo sasa wakati tunakuwa kule kukaa sasa zile talent show shule zinakuwa ziko nyingi. Sasa wakawa wanaalikwa watu kwenye mashule tofauti tofauti. Mimi nilipita IST. P-Funk alikuwa anasoma IST.
Yeah.
Umeona? Sasa katika kukaa kule P-Funk alikuwa akanipita mwaka mmoja nadhani. Yeah. Kwa sababu mimi nilivyorudi nilirudi mwaka mmoja nyuma.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa mimi nikaa na cousin yangu ndio akawa yuko karibu sana na P-Funk, marehemu vile vile anaitwa Dagma. Nani anaitwa Wahid, sorry. Umeona? Kwa hiyo sasa tukawa tuna ukaribu. Mimi nikaa nikienda kwa kina Dagma Jembe, unamjua Dagma Jembe? He's my cousin.
Okay. Jina si geni.
Hiyo nani 120 speed.
Alitajwa kwenye ngoma Ngwea.
Yeah.
Okay.
Yani ana nani ana label yake Mamba.
Aha.
Umeona bwana? Sasa tukaenda tukitoka kule tunaenda kule nikawa nakutana namuona P-Funk, lakini nilikuwa sijui kama anafanya music. Yeah, nilikuwa sijui kama anafanya music. Kumbe kwao wakawa na studio. Sasa wao wakawa ikatokea sasa hip hop rap bonanza. Pale ile hip hop rap bonanza ilikuwa Kim and the Boys. Kuna mtu mmoja anaitwa Kim and the Boys, marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Yeah.
Yule Kim and the Boys katika sehemu ya hip hop ya Tanzania anatakiwa aheshimiwe sana. Kim and the Boys, yes.
Ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja. Kim alfa na washikaji zake.
Ah, okay.
Ambayo yani Kim yeye ndo kama ndo brand, afu the Boys ndo washikaji zake nao brand vile vile. Kim and the Boys ndo alikutanisha watoto wa Uswahilini na watoto wa Kishua.
Wakishua.
Akaanzisha hiyo Yo Rap Bonanza, kukawa kuna mashindano sasa. Wakina KBC wa Kwanza Unit wana kundi lao, Zavala na kundi lake. Umeona bwana?
Zavara alikuwa kabla, hayuko Kwanza Unit kabla.
Kabla ya Kwanza Unit walikuwa Riders Posse.
Alikuwa ana kivyake.
Right?
Riders Posse.
Riders Posse. Okay.
Lilikuwa kundi lao. Lakini kabla hapo kuna mwanzilishi wa hip hop Tanzania ambaye nilimwelezea kwenye kitabu ambacho nilikuwa naujiwa. Amefariki Uingereza, lakini mwanzilishi wa hapa Tanzania anaitwa Conway Francis Juma, Fikirini Juma.
Nani? Fikirini Juma.
Conway Francis. Huyo ndo godfather wa hip hop Tanzania.
Ah.
So mwingine.
Sio Saleh Jabri.
No, Saleh Jabri alikuwa baada.
Oh.
Yeah, sasa Saleh Jabri yuko kwenye 89 90. Conway Francis 83 84.
Long time.
Alafu sasa naweza nikasema hip hop kwa Bongo ilianzia Ilala. Kwa sababu kwa Fikirini Juma ni mtoto wa Ilala.
Okay.
Yeah, umeona? Kwa hiyo sasa changamoto zikawa ziko hivyo. Kwa hiyo sasa ile hip hop baada ya kuanzia huku ndio ikaanza ile rap bonanza, ikawa watu wanakutana mjini pale Salamanda, ikawa sasa watoto watoka kule wanakuja huku. Kwa hiyo ikawa sasa P-Funk akawa adapt ile mentality ya music, sasa atafute vipaji vyake. Nitazungumzia kwa ufupi kwa sababu this is a Imam Abbas interview.
Yeah, man. Yeah, man.
Utamtafuta P-Funk mwenyewe. This is an Imam Abbas interview.
Sasa so turudi UK.
Yeah.
So apparently wewe ulizaliwa Uingereza, ulizaliwa London.
Nimekulia kule. No, nimekulia kule kule Liverpool na Manchester.
Okay, umekulia kule kule. Ehe, maisha yalikuwaje na uliwezaje kuadapt mazingira ya kule na ulivyorudi huku na namna ambavyo ukakuta huku, sababu kukusikiliza hapa ni ngumu sana kujua kwamba huyu mtu alikaa sana UK muda mrefu. Kwanza nimekuwa surprised kwamba kwenye kitabu kimoja ulichonionyesha wewe umetaja miongoni mwa waasisi wa hip hop Uingereza.
Yeah.
Hebu tueleze kuhusiana na hiyo fact na namna ulivyokulia UK.
Okay, hiyo kweli, hiyo kitabu kipo kweli na nilikuonesha, na bahati mbaya sikuweza kuja nacho, tungekionesha hivi in hard copy, lakini utanidai ile copy yako.
Yeah. Sure.
Unajua katika makuzi yangu kule, unajua watoto wa Northwest, ya Northwest ikizungumzia Manchester, Liverpool, na miji mingine midogo ambayo ilikuwa karibu Tranmere, umecheki ilikuwa karibu huko na Northwest, kwa sababu Northwest unakaribia kuingia Wales. Yani kidogo ukitembea kama saa mawili umeingia Wales.
Okay.
Umeona ni nchi nyingine. Sasa watoto wengi kule wanapenda sana mpira. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa na hip hop culture ilikuwa kama ni tamaduni ngeni, kwa sababu tamaduni ya kule imezoeleka watu wa Uingereza mpira tu.
Mpira.
Kama yani nitakutajia vitu vitano.
Yeah.
Kama sio mcheza mpira utacheza cricket. Kama uchezi cricket utacheza rugby. Kama uchezi rugby utakuwa mkimbiaji. Kama sio mkimbiaji, option ya mwisho unakuwa mwanamuziki.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndo talent ambazo zilikuwa enhanced Uingereza: cricket, football, rugby, nini hapa, music ndio inakuja mwisho. Sasa hivi vitu kwa hiyo vinakuwa vigeni kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo inakuwa nimetajwa katika waanzilishi wa hip hop kwa sababu kipindi kile kulikuwa hakuna wengi ambao wanapenda hip hop, na mimi katika hip hop culture naanza kule, pengine unaweza kusema mbona tuoni nyimbo zake? No, hip hop Uingereza ilianza kama break dance kwanza. Yeah, ilianza kama break dance. Sisi watu wa Northwest, labda London, kwa sababu mimi sitokei London, yani watu wa Northwest huko Liverpool, Merseyside, yani wao walikuwa wanafanya sana break dance. Umeona, hata watu wa London walikuwa wanafanya break dance, kwa sababu sijai kukaa London. Umeona, London nilikuwa na visit tu na kwenda tu na kurudi.
Yeah. Umekaa Liverpool zaidi.
Liverpool zaidi na Manchester.
Yeah.
Umeona. Sasa unakuta sisi kutokana na mtiririko huu mzima ikawa sasa tunaingia katika breakdance na breakdance na cheki mashuleni, na hizo talent zinakuwa groomed mashuleni. Wenzetu unajua wana database nzuri sana, discography yao ni nzuri sana. Wao wanaanza kukugroom kuanzia shuleni. Kwa hiyo sasa mimi wakaanza kugroom, walikuwa wanajua kwamba this kid anapenda breakdance, kwa sababu kuna sikukuu kama zile lakini sasa hivi si entertain sana kwa sababu kiimani kidogo nimebadilika.
Oh yeah.
Kuna kitu kinaitwa Halloween. Hata hapa naona Bongo wana celebrate Halloween, lakini sasa
Mara chache kwa katika sehemu chache.
sehemu chache, lakini sasa hawajui maana Halloween ni nini.
Yeah.
Umeona bana, Halloween sio ile sikukuu kama mnavyofikiria ile.
It's something else.
Yeah.
Umeona, nitakuja kuizungumzia next time.
No, yeah.
Umecheki sasa ikitokea party zile school dances, kuna vitu vinaitwa school dance. Unaona kwa prom yani ile siku ambayo unaomaliza darasa la saba. Umeona, unatoka junior high unaenda high college.
Yeah. Okay.
Umecheki sasa pale watu wanaonyesha talent zao. Kwa hiyo zile zinakuwa au kwenye talent show zile zinakuwa documented na mashule. Kwa hiyo wao wanafanya research zao. Si wengi wana vipaji katika ile talent show. Unaweza kukuta watu wako 12.
Yeah.
Wale wale 12 wanakuwa documented, wanapelekwa katika wizara ulisoma pale katika kitabu wizara ya musicology.
Yeah.
Umeona department. Wanakuwa documented, wanazihifadhi. Sasa wale jamaa baada ya kuhifadhi wanaangalia bana, hapa kuna mtu fulani anacheza break dance. Tumfuatilie huyu kidogo kidogo. It's a research ya 3 years. Mpaka wakaja akaleta kambi South Africa ili kuwa karibu na mimi, wakaja
Kwa ajili ya kuandika hiki kitabu.
kwa ajili ya kuandika hiki kitabu.
Na professor hawa, by the way.
Professor David Carr ndio aloni approach na Andrew na Adam Depur. Umeona? Hao wote ni miaka mitatu.
Miaka mingapi baadaye? Aha.
Ni miaka mitatu baadaye ndio kitabu kimetoka this year.
No, nasema hiki kilichotokea, hiyo database walifuata ambayo ilitunzwa, wewe ulikuwa mdogo sana.
Okay, yeah.
Yeah. Miaka karibu mingi sana.
10 na tangia 87.
Yeah.
87, yeah, 87.
Muda mrefu. So wao walienda wakakutana na hii bana, katika hii kulikuwa kuna Imam Abbas huyu alikuwa anapiga breakdance huyu, na wakiangalia nyuma hakukuwa na mtu ambaye anafanya hivyo.
Yeah. Hakuna kwa kaeneo ile kulikuwa hakuna.
Yeah.
Kwa sasa wale wakafuatilia footnotes zinaitwa zile footnotes.
Yes. Huyu jamaa yuko wapi?
Yuko wapi? Sasa kuna kitu kimoja nataka nitoke nje ya box kidogo.
Okay.
Mimi juzi baada ya kumwona Diego Armando Maradona, sikujua kama kuna picha ilipigwa mwaka 50 na ngapi, sijui alikuwa mdogo anapiga dandana.
Yeah.
Jezi namba 10 ile ile black and white, Diego Maradona
Yeah.
kwenye 50s huko Argentina. Kwa hiyo Watanzania wasione kwamba kuna vitu vingine kiki tu, sio kiki. Hawa jamaa wenzetu wanajua kutunza filing.
Tunza vitu, kumbukumbu.
Kumbukumbu hawa jamaa wako juu sana kwenye filing. Kwa hivyo vitu ambavyo watu wanatakiwa wavielewe.
Yeah.
Kama kuna filing moja ilikuwa mwaka 1926, kuna gangster mmoja alikuwa anatokea Brooklyn. Ukimuweka na Jay-Z utasema Jay-Z he traveled in time.
Wanafanana.
Ingia YouTube, the Jay-Z lookalike gangster 1926.
Yeah.
Jamani angalia, niingia kwenye Google na ingia kwenye YouTube angalia hiyo 1926, weka hivi picha Jay-Z mtupu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa hawa jamaa wakaidocumentate, mimi sikujua kwamba walikuwa this deep. Sasa wakaja wakamu approach mzee wangu. Yes, kwa sababu mimi mzee wangu ni professor in nuclear oncology.
Mpaka sasa hivi?
Yes.
Wapi?
Ocean Road.
Okay.
Yeah. Umeona bwana? Sasa wakaja waka approach. Baada ya ku approach ile wakawa wanakuja vile footnotes, bwana yuko hapa au yu hapa sawa. Nadhani nina picha siku hiyo mzee alivyokuja naye nyumbani. I think nadhani ninayo kitu kama hicho, unaona ilikuwa 2016.
Yeah.
Umecheki sasa baada ya kutengeneza mazingira hayo ikabidi sasa ndo nikaanza kuhojiwa sasa. Nikaujiwa, nikaulizwa, so interview, nikaujiwa tu, ninaulizwa vile basic vitu kama kweli wewe ndo wewe.
Yeah. Yeah.
Sasa wakati wananioji sasa nikaanza kuongea Flemish Cockney. I was like, is it really you? I was like, yeah. Akanambiaje? Hebu toa tone moja wa Uingereza ambao wanazungumza.
Yeah.
Kawa, okay. Can you give me some fish and chips with vinegar on top in it?
Umeniacha hapo. Hiyo ni Kiingereza ipi hiyo?
Huwezi kuona hiyo.
Eh?
Hiyo Cockney hiyo.
Cockney.
Can you give me fish and chips with vinegar on top in it?
Maana yake nini?
Yani kwamba unaweza ukanipa fish, yani samaki na chipsi, alafu ukaweka na ukwaju juu.
Eh. Eh.
Kwa sababu fish and chips ndio chakula kikubwa kwa Uingereza.
Ah.
Can you give me fish and chips with vinegar on top in it?
Aha, akaelewa jamaa.
Alicheka. Akasema basi. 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 Kaingia mfukoni katoa 50 pounds.
Imetosha. Eh.
Sikiliza.
Nenda kanunue fish and chips yako. Ngoma sasa utaipata wapi sasa? Akama ipo, ngoma sio ile ambayo tunaweza kuinunua. Zamani kulikuwa kuna hizi McDonald's, lakini Uingereza walikuwa wanatumia kitu kinaitwa Wimpy. Umeona?
Yeah.
Kama huko hamna Wimpy, alicheka akasema basi basi ndio wewe ndio kutafuta. Kwa hiyo sasa interview ikabidi afanywe kwa call ya Skype.
Akarudi.
Alirudi Uingereza.
Alikuja kuconfirm tu.
Kuconfirm, alikuja Ground Rules kuja kuconfirm. Kwa hiyo nadhani nime screenshot.
Okay.
Nime screenshot wakati nafanya, nitakuonesha.
Yeah.
Umeona? Nikafanya Skype call naye akiwa Uingereza.
Yeah, 2016 hiyo.
Baada ya kuja kuconfirm. Baada ya kutoka hapa akarudi South Africa, akaenda kudocumentary, akasema bwana, this is Imam Abbas Maunda. This is him. Kwa hiyo akarudi Uingereza.
Okay.
Baada ya kurudi Uingereza nikafanya Skype call mimi na Professor David Carr.
Sio yale alikuja.
Alikuja.
Ndio huyo huyo. Walikuja.
Ndio David Carr alikuja mmoja.
Okay.
Alikuja David Carr.
Oh, okay.
Professor David Carr ambao ndo alikuwa based katika Musicology University of Johannesburg. Yeah. Kwa hiyo ndo hicho ambacho kilichotokea.
I see.
Kwa hiyo sasa baada wale pale ndo kikatoka kitabu kile nilichokiona.
Na kitabu kimetoka mwaka huu 2020.
2020 imetoka mwezi wa tena unajua kuna kitu kimoja, I think maybe it's not time. Ilikuwa kwamba publish yake ifanyike, lakini corona ndio imeleta matatizo, lakini ilikuwa ifanyike, tulikuwa tufanyike wote waanzishi waliokuwepo pale walikuwa wote uwepo kule nani katika uzinduzi ya kwenye launch ilikuwa Uingereza.
Oh, yeah. Yeah. Mwepo ku launch, yeah. Oh, yeah.
Na kibaya zaidi wenzangu wote ni Waingereza kule, wako kule.
Wow. I see. Hiyo ni kubwa sana. So,
Yeah.
ukaja Tanzania huko Uingereza ni kwa sababu mzazi baba alikuwa kule ama familia yote.
Yeah, professor alikuwa anasoma, familia ilikuwa kule, baba na mama wote walikuwa kule. Mzee wangu alikuwa ana study nani radio oncology, and yeye ni professor nani wa saratani.
Oh.
Yeah, radio oncology, biochemistry.
Kwa hiyo ni sasa hivi ni daktari bingwa pale Ocean Road masuala ya saratani.
Yes. Yeah, wako wawili tuko, yuko yeye na nani na Dr. Bilal.
Oh, okay.
Yeah. Wenye fani mama mimi alikuwa local nurse.
Na mama? Okay.
Yeah.
So oh yeah.
Lakini amefariki, mamangu sasa hivi amefariki. Yeah.
Oh, pole. So ukaja huku ukiwa na umri gani?
Nimekuja huku na umri wa miaka 15. Baada ya kurudi huku sasa ndo nikaja nikakutana na no, yes, nikaenda huko.
Ndio kaenda ST. Okay.
Alafu baadaye pale nikasoma muda mchache nikaenda Olympio. Olympio nikaenda ndo ile sasa ile daraja sasa linashuka bwana. Nikaenda Muhimbili. Kwa hiyo sasa pale career yangu nyingi sana uchakalamu nikaianzia Muhimbili.
I mean, hiyo transition ilikuwaje? Ilikuwa ni ya makusudi?
It transition, it was, yeah, it was, yeah, no, yani unajua mi bana, mi I have a very good father.
Uliamua tu au?
Very, very good father. Na mimi unajua baada ya my mom and dad kuachana,
Okay.
nilitengenezwa kifikra sana, lakini nilipata wazazi fulani wawili wazuri sana. Sana. Yaani wazazi wazuri sana sana. Kwa hiyo transition ikaenda kwenda pale, mi naona nilikuwa najengekwa, najengwa.
Okay.
Najengwa. I was prepared for a purpose. Nadhani nilikuwa naandaliwa for mitaa ya kati.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa Imam Abbas mitaa ya kati, career ikaendelea kidogo na nini, lakini kuna muda, and by the way, kabla ya kusema ulikuwa unafanya nini kabla ya hapa, nikukumbushe shindano moja lilitokea ambalo lilifanyika mara moja tu nadhani, ilikuwa ni la Channel O, ambapo walikuwa wanatafuta, ni kama ilikuwa kama a cipher lakini kama battle rap, unaona eh?
Huh? Yeah. Oh yeah. Yeah, ni battle, it was a battle rap.
Ilikuwa battle rap.
Inaitwa Sprite MC Africa.
Yes, Sprite MC Africa.
Yeah.
Then Tanzania ulishiriki wewe, lakini aliyeshinda alikuwa ni Rage.
Yes.
So katika watu ambao niliumizwa ilikuwa ni judgment iliyotolewa kwako wewe, kwa sababu yule jamaa hakutaka kukusikiliza.
Yeah.
I think kwa sababu labda ulianza kwa punch ndogo na kwa sababu hakujui, akaona kama vile sio, lakini I think wangemchukua Imam Abbas tungekuwa tuna mwakilishi mzuri sana.
It was a different story. Different story.
Rage alifanya vizuri, lakini I mean, tulichokuwa tunaongea hapa ni Imam Abbas. Ulijisikiaje ile judgment iliyotolewa? Maana it was kind of rude.
Yes, it was rude kwa sababu kuna, let me be specific, yani Lufunyo alikuwepo pale, Professor J alikuwepo pale, Lindu alikuwepo pale.
Yeah. Okay.
I think Leslie Kasumba haku appreciate vile vile.
Hakupenda pia.
Hakupenda. Kuna kitu nitakwambia out yeah, boss wa Channel O.
Enzi hizo alikuwa boss wa Channel O. Oh.
Na mpaka leo tuna communicate.
Yeah. Oh.
Kuna jambo nilizungumza na Leslie Kasumba.
Yeah.
Sitoizungumzia on air, nitaongea na wewe face to face.
Oh, okay, sawa.
Umeona, very controversial. Baada ya kutokea controversial hile, nikasikia, sikutaka kusikiliza kwa wakili. Unajua mimi nakubali sana kushindwa. Mimi sina tatizo, I don't have a problem.
Yeah.
Nikasikia Tanzania wamepata nafasi mbili. Of course, yes. Tanzania peke yake wamepata nafasi mbili. I don't know why.
Yeah.
Nafasi mbili. You know, nyinyi watu wote walikuwa juu.
Yeah.
Wamepata nafasi mbili. Sasa mimi nikaiulizia, nikaambiwa kwamba hiyo nafasi mbili ya mmoja kama mwakilishi atampeleka mwakilishi. Me, I was like, in a budget of Sprite MC Africa, it doesn't make sense.
Uh-uh. Yeah.
Lakini kwa sababu nikaona kwamba si tatizo, na mimi unajua nakubaligi.
Yeah.
Kuna kitu nikamnongoneza Leslie Kasumba ambacho hicho nitakuambia off mic.
Yeah.
Leslie akasema no, nitakueleza off mic hiyo kitu.
Yeah.
Sasa yale mimi kusema ukweli, kuna vitu ambavyo nilikubali. Nilikubali kwamba nili lose touch kidogo tu.
Yeah.
Lose touch kidogo tu.
Tena mwanzoni tu kidogo.
Mwanzoni tu kidogo tu.
Yeah.
I think ile ndo ime disqualify. Sasa na ile crowd ilikopo chini, it was not meant to be. Ile crowd ilikopo chini vile vile hawakuwa upande wangu mimi, which me I don't mind, kwa sababu me I was born to, me bana, I was born for this.
Yeah. Yeah, okay. Yeah.
I'm a gladiator. Eh?
Kwenye hip hop wewe ni gladiator.
I'm the ultimate. I'm a gladiator and I'm the ultimate power.
Yeah.
I'm ultimate. Lakini sasa kwa sababu imetokea vile, ikaenda vile. Sasa nitaelezea kilichotokea kule South Africa.
Uh-huh.
Rage didn't spit kwa sababu mimi nilikuwa naiangalia.
Yeah, kabisa.
Naweza kukumbuka alikuwa Sako, so Sarkodie yule.
Na ishiriki Sarkodie?
I think ndio ilikuwa Sarkodie ile, alikuwa sababu alipambanisha Sarkodie. I'm not sure, ngoja nitakumbuka.
Okay.
Lakini nakushokumbuka punch ya kwamba je, yule jamaa alinitaja mimi. Alisema kwamba see, you ain't better than Imam. You ain't, akusema Imam Abbas.
Yeah.
I said you ain't better than Abbas. So you better think clear. I wonder why Tanzania bring this monkey here.
Yeah.
You see what I'm saying?
Yeah.
Hiyo ni punchline ambayo mimi naikumbuka kwamba you ain't better than Abbas, so you better think clear. Yani it means kwamba ile battle alikuwa anaiangalia, alifuatilia that guy.
Alifuatilia pia. Yeah.
Kwa hiyo sasa baadaye akasema I wonder why they bring this monkey here. I was like, whoa. Uh-oh. Man, that was very, very harsh.
I mean.
Very mean. I was like, whoa. Sasa zile punchlines zilivyokuwa zinaendelea nikaona eh. Sasa nani
Rage alitolewa round ya kwanza tu.
he didn't spit. Yeah, round ya kwanza.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa namkumbuka judge alikuwa Proverb. Proverb unamjua?
Namfahamu. My favorite.
Proverb akasema, akanyang'anya mic, you ain't saying nothing.
Yeah.
Akarudishwa pale wakakill.
Oh.
Umeona? Lakini sasa mimi what I'm impressed right now na kichonifanya nirudi tena katika hii game baada ya MC Sprite Africa.
Yeah. Yeah.
Mimi kusema ukweli, kuna wasanii nikiwataja watu they take it personal, lakini it doesn't mean nikimtaja msanii fulani kwamba mwingine nam hate.
Yes.
It's just my opinion. You know? It's just my opinion. Mimi bana Nitakwambia jambo moja, Watanzania kwa nini wa Nigeria wana kwenye mashindano kama hayo na katika royalties nani high, mimi naita pinnacle, kwa sababu ile MC Africa is the pinnacle. That's where it all ends.
Yes.
Kwamba if you're the best, you're the best.
Yeah.
Sasa the pinnacle, Tanzania, mimi naweza kusema kwamba pinnacle hawajafika. Pinnacle inaweza kaa imefika sasa hivi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa nini wa Nigeria na wa Nigeria, South Africa, wa Kenya wanatudharau?
Wa South Africa.
Wewe unafikiri kwa nini? Ukiacha Kiingereza, ndio nilikuwa nachotaka kukwambia kwamba wale wanatudharau kwa sababu international interviews tunakimbia.
Okay. Okay. Yeah, tuna. Eh?
Sasa umeona international interview bwana, jisikia aibu bwana, usizungumze bwana.
Yeah, kuna kwa sababu nature ya muziki wetu wa Tanzania ni kwamba wasanii wengi waliofanikiwa ni wale ambao elimu ilikuwa mbaya kidogo kwa sababu ya kifamilia, na wao wenyewe sometimes binafsi.
Kidogo iko shaky. Yeah. Yeah.
Unaona mtu mwingine akaishia form 2, mwingine akumaliza form 4, mwingine la saba, wengine wamejitahidi kujiendeleza hapa katikati.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wachache sana, wasanii wachache sana ambao wanaweza kuongea Kiingereza kizuri sio wasanii waliofanikiwa sana.
Ile ground roots, ile grassroots. Yeah.
Yeah.
Yeah, that's very true. Yeah, yes. Yeah.
Wakazi, Grace Matata, unaona eh?
Yeah, yes, yes. Yeah, including me, yes, yeah, yeah.
Yeah. Unaona? Yes. Kwa hiyo lakini wasanii wengi ambao wamefanikiwa Kiingereza ni shida. Wapo wamejitahidi, wamepambana, lakini si wote. Unaona kabisa kwamba hatufanyi interviews nyingi za nje za kimataifa.
Kimataifa. Pinnacle interviews naziita zile.
Yes, kwa sababu leo hii nilitegemea wasanii wetu wakubwa mkoa washapita kwa Sway, wamepita Hot 9 9 7, wamepita.
Ah, yes. Yeah, Hot 97, nani Tim Westwood, nani yule nani Nick Cannon alafu kuna Talib Kweli, the People's Party.
Yeah. Yes. Yeah.
Yani sehemu kama zile, hiyo unaweza kusema sawa kwenye hip hop sawa imechukua sana, lakini kuna zile interviews zile ambazo Sky sometimes, CNN Music, umecheki hizo sehemu.
Yeah. Yeah. Ni Vanessa tu ndio amefanya hizo kubwa kubwa hizo.
You see what I'm saying? Sasa Vanessa peke yake, na ndo Vanessa naye vile vile kakata tamaa.
Yeah. Ndio hivyo sasa.
Na I feel very sorry, nilisikiza ile podcast yake, nilijisikia vibaya sana.
Yeah.
Unajua bana, that's how it, lakini that's part of life.
Yeah.
That's part of life. Kwa hiyo sasa zile interview sisi tunavyozikwepa, sisi tukikwepa interview, basi sisi ukae ukijua hatutothaminiwa. Watu watakaa tu watakuwa okay.
Yeah.
Alafu watakung'onga tu basi, okay, look, nothing. Unajua kuna mtu mwingine anapenda personality yako, so your music. Yaani Watanzania wanatakiwa waelewe. Kuna mtu mwingine anapenda personality, amtazame tu Imam Abbas tu basi.
Yeah.
He doesn't like mziki wake. Sasa he wants to hear Imam Abbas kwenye interview.
Kingine ambacho wanakiona kwa wasanii ambao wana demand kubwa, kwa mfano unamtafuta msanii mkubwa kutoka Korea, inabidi umfuate. So sometimes pia tunaweza tukavimba tumbie kama unamtaka Alikiba au unamtaka nani, njoo afu mimi nitaongea Kiswahili utatranslate.
You better come to Tanzania. You better come to Tanzania. Exactly. Yeah, you come here and then sister to translate. And that's what's supposed to, you're right. Na ndio inavyotakiwa hivyo. Au sijui nimejibu vibaya hiyo nani?
No, I mean kwamba kwa sababu sisi tumezoea katika lugha ya kuwasiliana ni Kiswahili, si ndio?
Yeah. Ndio.
Ukienda China pia ni hivyo kwamba Kichina, lakini wewe unataka kuchukua madini kutoka China, kutoka au Korea, kutoka wapi?
Ni yes. Korea.
As long as unatafuta content, basi inabidi wewe unifate mimi.
Yeah.
Like, mimi siwezi ongea Kiingereza, kwa hiyo nitaongea Kiswahili, then wewe mwenyewe uta translate.
Ndio. Of course, alafu you're definitely right. Alafu kuna jambo jingine watu wanatakiwa waelewe kwamba yani kwamba hapa tuko, we are on the same page here.
Yeah.
Watu wanatakiwa waelewe kwamba sio lazima uwe Kiingereza ndio uwe msanii wa kimataifa. Unaweza ukaona Kiswahili msanii wa kimataifa, lakini kuna sehemu za kujiongeza credibility. Kama ile mi Nigeria, kama yule Rema, yule Kiingereza hajui, lakini ndio hivyo hivyo anadandadanda. Unajua mimi naweza nikawa expose wengi sana, they don't know. Labda wengi wanajua ndio, lakini sasa kile Kiingereza, mi kwa mfano sikuficha, I'm sorry kwa mtu yote ambaye atasikiza, mi kwa mfano mi Kiingereza cha Kinigeria sikipendi.
Nakumbuka P Square waliwahi kuwa na kosolewa sana English yao, wakasema kwamba Kiingereza hakiweki pesa kwenye meza au chakula.
Of course that's true. Of course ni kweli kabisa hakiweki kwenye, lakini kuna sehemu ya kuongeza credibility.
Kuna sehemu ya kuongeza credibility. Au unakwambia kwamba haiweki nani kwenye meza. Mbona wanakaa Atlanta? Watu wa Atlanta community wanawasiliana nao vipi?
Wanaongea nao vipi?
You see what I'm saying?
Labda kile ambacho kina wanachokisema wao ni matamshi na ile nini
No, pronunciation.
pronunciation.
Yeah. Unajua kuna kitu kimoja, kuna mi ujue nafuatilia sana kuhusu swala za interview sana.
Okay.
Mimi my favorite interview nani favorite journalist kwa nje na kiduniani ni mtu mmoja anaitwa Tim Sebastian au Steven Sackur kwenye Hard Talk, wa Hard Talk.
Oh yeah, wa Hard Talk.
Sasa huwa napenda sana kujifunza kule, yani kuna sana, alafu sio heshima tu, wale angle zao.
Anachimba sana ule.
Sasa that's where the technique comes.
Yeah.
Wana angles
Atakuwa na mikaratasi yake na miwani yake kaishusha hapa, anakutwanga maswali.
wana angle zao. Kama hamna mtu ambaye anachafua watu wabaya kwenye interviews kama Tim Sebastian.
Yeah.
He's the monster.
Ukiwa mbabaishaji yani lazima akuumbue.
Ah, he's the monster.
Yeah.
Ile yule I've seen presidents, head of states, ministers, kings fall pale kwa Tim Sebastian.
Yeah. Yeah.
Sasa tunapokuwa tunazungumzia interview, tunazungumzia ile credibility ya mentality.
Okay.
Credibility ya mentality. Sisikilize mimi, kuna mtu mwingine asikilizi mziki wako, lakini akisikiza interview yako unamfanya unaongeza credibility ya kwenda kukutafuta. Kweli una watu followers milioni 5 kweli, lakini unamtaka, amna mtu anachoka hela, unamtaka na follower wa milioni 5 na 1,
Okay.
kwa sababu moja inaongeza credibility. Kwa hiyo sasa when it comes to kwenye lugha sio lazima ujue Kiingereza ndio msanii wa kimataifa, sio lazima, lakini inaongeza credibility, na ndio maana hao wanatudharau, they laugh at you kwamba mnakimbia interviews.
Yeah. Hebu tubaki hapo hapo.
Yeah.
Mara nyuma nilikuwa nalia sana ama nilikuwa naandika sana makala namna ambavyo tulikuwa tunakosa kwenye hizi tuzo za kimataifa kwenye vipengele vikubwa viwili, yes, viwili, vitatu, kwenye radio, kwenye DJ na kwenye hip hop. Hizi mbili za radio na DJ tayari ma DJ wameshapambana, kina DJ Omi na wengine wengine wamekuwa wakitajwa, lakini tangu hizi tuzo zianze sijawahi kuona mwana hip hop ametajwa pale.
Hip hop. Tanzania. Sasa tegemea,
What do you think ni tatizo? Hatujui kuspit, hatujitangazi au nini?
sio kujua kuspit. Kuna macats wakali sana wanafanya.
Yeah.
Wakali sana. They don't understand what you're saying. That's the problem.
Okay.
Hawaelewi una speak kitu gani.
Yeah.
That's when credibility inapokuja. Nitakupa simple mathematics. Tanzania ina watu milioni 55 kwenda 56 nao. Nadhani mpaka 2025 itakuwa 60. Calculations zao roughly. Duniani watu wanaongea Kiingereza ni watu bilioni 1.9. English speaking mentality. Milioni 55 katika bilioni 1.9, milioni 55 inaingia mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi sana.
Yeah.
Sasa if I spit in English kwa watu bilioni 1.9, sina naweza nikapata hao milioni 55 ambao wananisikiliza duniani.
Okay.
Ni size of Tanzania. Sasa you could see how big it goes. Si you umenielewa?
Yeah.
You could see how big the mathematics, you could see how big it goes. Sasa in that perspective tunatakiwa tuelewe kwamba watu wanaosikiliza kule na idadi ya watu wanaosikia na kuelewa ni wale wanaozungumza bilioni 1.9. Tanzania unaweza kukuta watu wanao Kiingereza ni watu milioni 3 au milioni 4 wanaongea fluently Kiingereza.
Yeah.
Hiyo ndo mathematics hiyo. Sasa ukiziangalia na kile mathematics ya duniani ni sawa sana Tanzania inamsikiliza. Sasa when it comes kwenye tuzo tunaona kabisa kwamba hawafiki kule kwa sababu okay, we don't know. Okay, sawa, Kiingereza hujui kuspell. Fanya interview basi, elezea nyimbo zako kwa Kiingereza.
Wapo lakini temayai.
Tena ndio nataka kuja hapo. Nisikilize, mimi sijamaliza. Kwa nini nakwambia sasa hivi Tanzania tutaingia?
No one else. Fresh Like
Yeah.
Max Cortez, my boy. Tanzania tunaingia kwenye freestyles na tunabeba.
Okay.
Hii interview mtakuja kunikumbuka. Kama sio mwaka huu unaofuata. Tuko kwenye mikakati moja mizito sana. Mimi naweza nikaa na Cortez hapa nikatengeneza kwamba bana Cortez, sikiliza, au Fresh Like I don't like you. I want to battle with you. Nikaa namchukia vibaya sana. Lakini once we toka nje ya nchi, that's another story.
Yeah.
Another story. Usifikiri kwamba mimi nikamwacha Cortez nikakufuata Sarkodie. Hell the hell no. You're not going to be in my corner.
Yeah.
Max Fresh Like is going to be like in on my corner.
Yeah.
Kwa hiyo hao mimi na imani ndo wanaenda kutupa sisi matuzo.
Okay.
Angalau Max bado mimi nitaendelea kutest skills.
Bado hujampitisha?
Na nimempitisha.
Okay.
Lakini he needs to be tested zaidi.
Yeah, okay.
Kwa sababu huko unaenda kukutana na freestyle monsters.
Yeah.
Freestyle monsters nitakutajia mmoja anaitwa Arsenal.
Yuko wapi?
Marekani. Mimi sitaki wa compete na wa Afrika. Kuna Arsenal, umuulize Cortez anamjua. Kuna mtu anaitwa Charlie Clips. Eh? Kuna mtu anaitwa Loaded Lux. Freestyle Monsters hao. Kuna mtu anaitwa nani, anaitwa Murda Mook. Anawajua wote hao. Kuna mtu anaitwa Puff, Yara Puff. Kwa hiyo sasa hao ndio watu ambao tunatakiwa tuangalie pinnacle yao katika freestyles. Na hakika if we build Cortez, Fresh Like R, we build them, wanaenda kunyakua zote with no doubt, zote wanachukua. Mimi favorite rapper wangu kwa Marekani ni Nas, Jay-Z, Kanye West, 50 Cent. They're not lyrical, but their business mentality.
Yeah.
Those are my Dr. Dre. Mtu anaweza kusema, "Ah, Imam bwana, you're underground rapper. How come you like Dr. Dre?" He has a business mentality.
Yeah, alifikia hapo mtaja KRS One.
No, I won't taja KRS One for right now. Kwa sababu mimi nitamtaja Dr.
Okay.
Dre.
Okay.
Nitamtaja Kanye West, lakini Kanye is one of the best MCs.
Yeah. Okay.
Lakini hao wote, when Max is there, when Fresh Like R is there, I'm not in their corner.
Ah.
Period.
Yeah, unarudi nyumbani. Unarudi nyumbani.
Siwi kwenye kona ya kina KRS One.
Yes. Yeah.
Siwi kwenye kona ya kina Kanye West. Mimi nitakuwa kwenye kona la blue, njano, nyeusi, njano, kijani.
Yeah, bendera ya Tanzania.
Tanzania, angalau nimekulia England, lakini sikufichi.
Yes.
I will represent two countries, lakini when it comes to motherland, asili, mimi nitakuwa upande wa kina Fresh, nitakuwa upande na kina Max.
Yeah. Okay.
Sitokuwa upande wa favorite rappers wangu. Period, nakwambia.
Yeah. Nataka turudi hapa kwenye ukimya wako. Ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu umenishangaza. Umenisikizisha ngoma zako mpya. Naona kama vile
Ndio nimetoka jana.
yani kama ndo mpya, yani uko kwenye at your highest peak kwa maana ya style, uandishi na kila kitu.
Pinnacle, the pinnacle. The pinnacle, yeah.
Ulikuwa kumbe wakati nilicheka kidogo, tulicheka, nilikwambia kwamba ulikuwa wapi au you never left.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini kipindi hiki ambacho hatukusikii sana?
Kuna kitu kimoja kinaitwa the watcher, mwangaliaji.
The Watcher.
Mi sikufichi, sitaki kujipa high level of royalties or highness. Me, I know how to study.
Okay.
Kustudy game. I'm a very good study of game.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na study. Na study tu. Nilikuwa na study, nilikuwa sina kitu cha kuzungumza.
Okay.
Na nilikuwa naona hakuna mtu ambaye anaweza akatupeleka kwenye awards. Kuchukua hip hop awards zile.
Kwenye hip hop. Ulikuwa huoni?
Wapo, lakini mbinu ya wale jamaa, naomba mimi wanielewe, simchukii msanii anaospit kwa Kiswahili.
Yeah.
Wale jamaa mbinu yao, we should beat them in their own game. Tunafanya hivi, tunawapiga kwa game yao ile ile wanaoicheza.
Yeah.
Okay, wewe una speak Kiingereza, Okay, pa, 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 na mimi na speak Kiingereza.
Yeah.
Are we okay? Am I good? You're good. Okay. Me I'm speak Kiswahili, lipa.
Yeah.
Afu nakaa hivi. That's how you do it.
Okay.
You beat them in their own game. Kwa sababu wale ni master wa nani yao, wa lugha yao, lakini wewe you beat them in their own game. Sasa baada kuona sasa ile cipher ya light ile, nikamwona Max, nikamwona Fresh Like nikaona, these kids, they are promising. Na kitu ambacho Max alichokamilika it's not an insult. It's not an insult. Kama nikifanya naye conversation mbili tatu kutokana na experience nilokuwa nayo.
Yeah.
I'm a pro.
Yeah.
Me, I have experience. Kutokana na experience nilikopo nao, ananyakua zote.
Hujawahi kukutana naye?
Hatujai kukutana, lakini tunazungumza sana.
Okay. Oh, yeah.
Tunazungumza sana. Na watu kama wale wanaonekana kama ni aliens. Tunaonekana aliens. Ah, mnasema kizungu, ah, huko huko una kizunguzungu chenu. Lakini jamani, huyu na kizungu chake ndo anaenda kupeperusha bendera. Haya, mimi tayari niko katika anzilisha ya hip hop Uingereza.
Yeah.
Kuna marappers wangapi Uingereza wana spit? Kuna Stormzy, kuna Dizzee Rascal, kuna Big Shaq.
Wengi sana.
But I'm in the book now and it was written, ndio imetoka tena.
Yeah.
Northwest. Kwa hiyo anything is possible. Ndio maana mimi na hakika Fresh Like na Max sio kwa sababu labda unaona my own kind, unajua kuna that's his own kind of species, yani kwamba yani wale ni binadamu wa aina yake. Umeona? My own kind of species. Yeah, of course it's my own kind of species, but he's a Tanzanian
Yeah.
and we need to get back on him. Ni sasa kwa mfano kama sasa hivi unaona kwa mfano Hashim Thabit, eh? Hashim, watu they were all over him na unafiki wao nini over Hashim, ah, you're the best, you're the nini. And when the brother is down, why ain't you down with him? Mbwana hivyo hivyo. Watu wanazunguka na unafiki wao kwamba ah, bwana sijui nini nini nini. Lakini akiwa ameondoka kwenye Premier League na nani, watu wana pull out. Why do you do that? Kwa nini mtu unafanya hivi? Kwa nini usiwe royal? Kwamba you're my boy, mwaka huu Hashim, me Hashim is my boy. Umesikia? You're my boy, mwaka huu haujafanya vizuri, Mwenyezi Mungu atajalia na effort zako you be on another level. Ndio tunatakiwa taifa lenyewe changa hili la nini hapa kwanza kukanyaganya kanyagana, sisi tutoke twende kule. Ndio maana katika ile wordplay part 3 nakwambia naleta vita vya Kagera ndani ya Nairobi.
Nice.
Obviously vita vya Kagera tulishinda sisi. Even though it was political, lakini tulishinda.
Yeah. Kwa vile vitu unavipeleka Nairobi pale.
Of course, yes.
Nani sasa pale tunamrenga pale? Khaligraph.
Natupa bomu kizani. Unakumbuka nilikwambia?
Okay.
Natupa bomu kizani, ma MC wote matata.
Yeah.
It's just linguistic lyrical wordplay.
Yeah.
Yani hata ile video yangu wordplay uliona?
Nimeona kuna mstari mmoja unasema unaanzaje? Nimependa sana ile part 1 ambayo umechana Kiingereza.
Your wordplay part 1. Lyrical backflip, my mind skip.
Yeah, yani unajua zile sarakasi za nyuma hivi, eh?
Lyrical backflip. Ile ndio inaitwa lyrical backflip. Yani kwamba wewe maneno unayapeleka huku, mimi nayapeleka hivi.
I see. Yeah.
Umeona? My mind spit, my concept, my hammer clicks. Every word has a meaning.
Yeah.
Lyrical backflip, my mind spit, my concept, my hammer clicks, my heart skip. You talk much, I bust a lip. Cruising on the North Strip, I transform a killer beat, apocalypse. Ilala on the map strip. 255 is my code zip, the convict, piranha grip.
It's authentic. I cave bricks, lift you up and get your head split. The dawn treat, fool you like a trick or treat. Harder than a concrete, pure than a stone creek. It's murder on your own beats, killer on the mainstream, fire like a gun shit. Blood stains on the white sheet, your cartel on a gun tip. I'm doper than a wine sip, I'm hungrier than a killer beast. It's Jurassic, illmatic, precise like a tactic. Your city I provoke. I hit you like a human stroke. The anarchy of gun smoke. I generate lyrical landscape on the same page. Combination of wordplay. I maintain the same pain. The lyrical avalanche of a hurricane. I slay, call it whatever. Lyrical gun or wordplay. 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 Babu unanidisi? Usinipimie. Takuja kukudisi album mzima kwa lugha ya Kiswahili. Umeona bwana?
Okay.
Kwa hiyo sasa vile ambavyo vinavyofanywa ndio inaitwa wordplay.
Yeah.
Sasa iko part 1 ambayo ile video yake umeiona, iko part 2 nimekiona na haijatoka, na part 3 si umeisikia?
Ehe, nimenionyesha part 2 exclusive, haijatoka bado. Yeah.
Part 3 zote zina video unajua.
Ah.
Yeah, part 1, 2 and 3.
Okay. Na sasa why now? Kwa nini una moto sana sasa hivi baada ya kukaa miaka mingi bila kuachia like hivi huu mzuka ulionao sasa hivi?
I have to test Mex Cortez na Fresh Like R ili waende international.
Okay.
Ni hicho tu.
Hicho tu.
Hicho tu. Kwa sababu they have to go international, kwamba I have to put them huku kwenye kona.
Oh yeah. Okay.
They have to. Yani they have to, yani they have to, yani this is the time. Yani mi au battle wale wote wawili waende wakachukue kule.
Okay.
Ikiwezekana hata kwa death ili wakachukue kule. You don't belong here, that's why. Ndio maana nawafukuza, they don't belong here.
Hujamtaja Wakazi lakini.
Na Wakazi, sorry, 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 na Wakazi.
Yeah. Wakazi Bilingual Beasts.
He's my boy bana, he's my boy.
Yeah.
Tena kwenye jimbo ambalo mimi naloishi, no, ni nusu ya jimbo ambalo mimi naishi, alikuwa agombania ubunge. Big up to Wakazi. Nilikuwa nimemsa.
Yeah, man.
Na sio Wakazi, kuna wengine, kuna Lufunyo,
Yeah. Wengi sana.
ila Wakazi, Max, nani Fresh Like na nani mwingine? Kuna yani na, sio Lufunyo ni school yangu mimi.
Sio wengi ujue. Yeah.
Umeona, ni school yangu mimi. Lufunyo ni school yangu mimi. Na Hashim ni school yangu mimi. Afu tena sijui kwa nini namsahau Wakazi. Shout out to Wakazi.
Yeah.
Umeona bana? Sasa hao ndo wanatakiwa waende huko. I have to battle all of them. Yes. Because they don't belong here.
So they better be ready.
They better be ready because they don't belong here.
Yeah.
Is that a technical question?
Kwamba chochote kinakuja, chochote kinakuja kutoka kwa kaka yao.
Because I can see through you.
Guys, be ready bana. Kaka mkubwa amesema atawadis, na hii yote si kwa ubaya, ni kuwaandaeni ninyi kuwa wabaya zaidi mbele.
Waende kule kwa sababu they don't belong here.
Yeah.
Ikiwezekana hata tupigane. Tupigane tu. Umecheki kwa sababu you don't belong here.
Yeah.
Yeah. Go and take, if they don't respect here, go and take your nani, afu ndo tatizo la sisi. Respect ukaichukua nje ndo uje kunani hapa. Lakini it's normal, it's only logic, it's only logic.
Unatakiwa utoke nayo hapa. Kwa kawaida unatakiwa utoke nayo hapa.
Unatakiwa utoke nayo hapa na mizimu yenu ya hapa.
Yeah. Yes, sure. Baraka zote.
Kwa sababu sisi wa Afrika, sisi wazungu.
Yeah.
Na ndio maana tumeipiga corona, wazungu wanahangaika nao.
Yeah.
We are more smarter than them.
Yeah.
Sisemi wazungu kwa nia, kwa lugha ya racism, no. Kwa lugha kwamba ile miaka 500 ya discrimination na sisi black liberation katika kujikwamua, ukombozi wa makaburu. Makaburu sio rangi. Makaburu ni mfumo. Na nikisema mzungu sio rangi. Mzungu nasema mfumo.
Okay.
They need to understand he. When you say rangi, that's racism. Unaweza ukamkuta black kama mimi lakini kaburu. Wewe hujawahi kumuona Mchina, mzungu, Muhindi, Mwafrika, wote wazinifu.
Kwa sababu ni tabia hiyo.
Ni mfumo, ni tabia. Kwa hiyo when I zungumzia makaburu, when I zungumzia mzungu, I don't mean kwa rangi. I mean mfumo na itikadi.
Okay. Kuna kitu kinaitwa The August Impact.
Yes.
Ni album mpya inakuja.
Yeah.
Okay. Ikoje? Imekamilika like tayari kabisa tunaweza kuipata?
Kukamilika bado haijakamilika kwa sababu kuna cats wachache ambao wanatakiwa wawepo katika ile track. Zimekamilika kwa sababu ni nyimbo 8 tu. Mimi na nyimbo karibuni 20.
Okay.
Lakini ni nyimbo 8 tu ambazo zita represent the August Impact. Na the August Impact maana yake ni tukio la Agosti. Ilo Agosti kuna tukio gani? Tukio ambalo ni tarehe 2 nilizaliwa mimi.
Tarehe 2 mwezi wa 8.
Tarehe 2 mwezi wa 8.
Okay.
Ndo the August Impact. Ile impact yenyewe ni kuzaliwa kwa Imam Abbas.
Okay.
Yeah. What does Imam Abbas have to offer?
Yeah.
Ndo unaikwenda kuisikia sasa kwenye album.
Tunaweza tukawajua watu ambao wametajwa, wameshirikishwa?
Oh yeah, of course.
Yeah.
Nani nimemshirikisha Bill Nass. Kuna nyimbo ambayo ina trend, iko muda kidogo, pengine hujaisikia, lakini inaitwa Bulletproof.
Okay.
Nimefanya na Bill Nass. Bill Nass kafanya vizuri sana humo kwenye chorus. Alafu kuna nyingine nilifanya, hiyo itakuwa lakini like a special appearance, siwezi kuitumia kuweka kwenye album kwa sababu iko kwenye royalties ya P-Funk, Mitaa Kati. That's why Mitaa Kati haitokuwepo.
Okay.
Lakini itakuwa remix au nani new version ya Mitaa Kati ambayo nilifanya na Nature siku nyingi, miaka 20 iliyopita nyuma.
Oh. Okay.
Unaona bana. Alafu kuna nyimbo inaitwa Speed F1 Heavy Whip.
Nimeisikiliza hiyo by the way.
Unaionaje?
Noma sana. Si ndo unasema utawashangaza kwa sababu kwa kipindi ambacho ulikuwa the watcher na ulikuwa yani unaenda na sisi vizuri.
Observe. I sit back and observe life.
Yeah. Make like kijana wa miaka 16 ulivyochana mle au 20.
Shukran sana. Thanks for the compliment.
Yeah, man.
Na mule nimemshirikisha Country Boy.
Country katisha sana pia.
Country katisha sana sana. Sasa mtu mwingine anaweza akasema Imam bwana, you're a traditional rapper. How come sikiliza bwana, Country Boy is the best rapper right now.
Oh.
Best rapper kivipi ukiacha traditional ya mainstream? Kwenye mainstream he's the best rapper kwenye mainstream now. Kwa sababu unaona style wanaofanya wakina nani, wakina Country. Ilishafanya kwenye souls and blues. Ndio ilipoanzia hip hop kwenye soul and blues.
Okay.
Lakini angalau hip hop ilianzia Tanzania, Africa, so Marekani, which people they don't know kwamba hip hop ilianzia Africa na Tanzania.
Yeah.
Na tuna basic facts. Naweza nikabattle hata na KRS One nikamshinda kwenye hilo swala hilo, which is true, na nina facts.
Yeah. Okay. Yeah. Yes.
Umeona bwana? Sasa kwa hiyo kwenye swala zima la kwenye hiyo nyimbo kwamba hawa watoto jamani, tuwape nani? Tuwape motisha. Umeona bana? Tuwape motisha wajiongeze. Mi ama type of guy nakaa na watu wote.
Yeah.
If we need to move forward, angalau kuna obstacles nyingi zitakukuta, vingamizi nini, hivyo jambo la kawaida in life. Lakini Country Boy is a good kid, ana nidhamu. Bill Nass is a good kid, ana nidhamu. Na nyimbo nyingine nilifanya Sunshine na Nakaya zamani kidogo, lakini nita include kwenye album.
Okay.
Nilifanya na AY, nilifanya na Enika, wote ni old schools wangu, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, na kuna wengine, kuna chipukizi wengine ambao wanakuja kama kwenye nani, kwenye no, so, kwenye Wordplay Part 2 nimefanya na dogo mmoja anaitwa Ash Boy.
Wordplay. Okay.
Ni msanii wa Bongo Flava, lakini alifit kwenye aina ya muziki ambao aliofanya.
Okay.
Yeah.
Wow. The August Impact tunaisubiria kwa hamu sana. Hashim, najua tungeongea mengi sana hapa, lakini najua tutapata fursa nyingine tena ambao utakuja Sorry.
Abbas. Imam.
Imam Abbas. Hashim kwa sababu ni school moja na mshikaji wake sana, au sio?
Close friend wangu, close friend, mshikaji wangu sana.
Ndio maana ni rahisi mno.
Sasa hivi haitwi Hashim mdogo, aitwa Ibn Hashim.
Ibn Hashim.
Ibn Hashim.
Okay.
Kwa sababu haya mambo hayataki kabisa.
Ah, yeah.
Tunagombana kila siku.
Hata mwenyewe Imamu umebadilisha namna unavyoliandika jina lako, sio I tena, ni E.
Yeah, nimeweka E, yeah.
Kwa nini?
Hiyo kidogo ilikuwa political kidogo, unajua sisi labda ningeizungumzia kwa majority wengi ambao wanasikiliza.
Okay.
Kwenye Uislamu kuna kitu inaitwa tabligh. Au tabligh kwa upande wa Kristo wanaita Sunday school nani wale Sunday school wale wanaotoka wale wanaitwa Sunday school kwa reverend kwa Kiingereza Sunday school reverends wale ambao disciples, Sunday school disciples wao wanakwenda wanatangaza neno la Mungu katika ile nyumba kwa nyumba.
Okay. Okay.
Siku nyingine watu wa muitiko kwa wale wa wenzetu wa Kristo, lakini siku wa Waislamu tunaita matabligh. Nishai kutembelewa siku moja, uzuri nimesoma vitabu vya dini vile.
Yeah, vya dini pia. Okay.
Walikuwa wananiuliza kuhusu jina hili neno imam, kwa nini najiita sasa hivi.
Najiita hivyo.
Nilijidefend na nika win, lakini kiungwana mimi kama mtoto wa Kiislamu kidogo kiungwana nikaona nisiwadhalilishe kwa kile ambacho mimi nachokifanya kwa sababu yeah.
Ah. Yeah. Oh.
Kwa hiyo sasa nikaona bora ni change kutoka I ambayo ni naweza nikaielezea, lakini nadhani sio muda wake.
Iwe. Oh yeah.
Una sio muda wake. Lakini ni kwamba tofauti ya Imam I na Imam E huku ni tofauti, ni maandishi tu kwamba, lakini pronunciation ile ile na meaning ya huku ni ile ile.
Ah, okay.
Yeah. Imam ni leader.
Oh yeah. Leader.
E ya leader, ile I kiongozi wa dini.
Oh, okay.
Yeah.
So sasa hivi ukiandika jina lake ni E Imam, lakini matamshi kama alivyokueleza vingi havijabadilika, Imam Abbas.
Yeah.
So naamini siku moja tutapata fursa nyingine tena kuja kutufundisha zaidi hasa kuhusu masuala ya hip hop na vitu kama hivyo, kwa sababu hii ni elimu ambayo watu huwa wanapenda sana kuisikia. Mimi leo nimeenjoy kuongea na Legendary hapa. Nasubiria sana hiyo The August Impact album yake. Hii ni album ya ngapi?
E mi ni ya pili.
Okay.
Yeah, nilishai kutoga mixtape.
Oh, okay.
Yeah. Mixtape album
So hii ni like album kwa maana ya album ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Yeah.
So pamoja kwa haraka haraka, pamoja na muziki unafanya nini?
Mi kwanza ni nani, computer engineer.
Oh.
Mi ni engineer by profession.
Okay.
Kwa hiyo engineer na kampuni yangu nimefungua ambayo na consult na naandika big projects.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Ambayo inaweza kunifanya, kwa hiyo hip hop kwangu mimi haini stress sana kama hivyo stress wa kina Mangwea, kwa sababu you have to have something else on the side to do if you want to represent for the people.
Yeah. Kweli. Kweli.
The people to represent pale pale. Kwa hiyo sasa ukiwa na kitu kingine cha kufanya pembeni, ile touch yako ya realness haipotei.
Well, huyo ndio Imam Abbas. Na kuwekea link kwenye description ya hii video, uende ukaone wordplay namba 1. Zinakuja zingine lakini ya kwanza kali sana. Utapenda wewe ambaye unapenda hip hop.
Na
Frederick Bundala Skywalker, asante sana mzee.
pamoja sana.
Au si?
Pamoja sana.
Naamini pia umeenjoy.